Karibu tena kwenye channel yetu ya Hot News. Ili wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kubonyeza subscribe iliyopo hapo chini yenye alama nyekundu, kisha bonyeza kengele ili habari zetu ziweze kukufikia kiurahisi.
Mtazamaji wa Online TV hapa leo nakusogezea habari kubwa na updates kubwa ambayo inahusiana na mtu mzima Diamond, Tanasha pamoja na Zari. Wanasema baada ya Diamond Platnumz kuweza kumpeleka mtarajiwa au mke mtarajiwa ndugu yetu Tanasha Donna kutoka pale nchini Kenya pande za 2044, ambapo Diamond Platnumz kama ilivyoweza kuona on trending kwamba kumekuwa na picha zilizagaa Diamond akiwa amempeleka Tanasha Donna kwa mama yake, na tushaona kabisa kwamba Tanasha Donna akikaribishwa pale na mama Diamond. So on trending now ni kwamba baada ya kutokea hicho kitendo, inaonekana dada yetu Zari kiweza kumuuma sana, ambaye ni shemeji yetu, ex shemeji, kilimuuma sana, ikatokea kwamba akajifikiria vibaya mpaka kuweza kuchafua kwenye mtandao. Lakini wanakwambia baada ya hapo Diamond Platnumz mtu mzima ameweza kuchukia sana na kumwambia anaomba kwamba arudishe watoto wake wote Dar es Salaam. It seems kwamba aliwachukua watoto hao kuwapeleka kule kwake kwenda kuishi nao, lakini baada ya kilichotokea Zari the Boss Lady amejisikia vibaya na kuweza kumtukana sana, na ukiangalia kabisa hata pia Diamond Platnumz anaonyesha kwamba akizama live kwa Tanasha Donna, ndio hicho kilimpelekea mpaka muda huu kaonekana hata swala la watoto kwamba watoto warudi TZ wachana nao. Lakini pia inaonekana kwamba katika ugomvi mamake Diamond Platnumz pia ameona amelizia kabisa mwanao aweze kumuoa Tanasha Donna, na pia bila kusahau pia kwamba alimkabisha vizuri sana, kitendo ambacho kiukweli kimeumiza roho sana, roho ya dada yetu Zari the Boss Lady, na hiki kimepelekea mpaka muda huu tunaosema kwamba watoto wanatakiwa warudi TZ ili waendelee kupata huduma kutoka kwa babao. Lakini pia kuna video imesambaa kabisa ambapo Tanasha Donna akiwa na Diamond Platnumz na kulikuwa na mtoto pembeni, na mtoto aliyesidikia kwamba alikuwa ni mtoto wa Diamond Platnumz, na Tanasha Donna alionekana kuwa karibu na yule mtoto na kumbeba. Inawezekana kwamba sio anaigiza, ukweli anampenda toka rohoni. Sijajua. Naomba drop comment hapo ili tuweze kujua kwa pamoja kwamba tunashaurianaje, tunaonaje. Lakini pia usisahau kusubscribe ili uweze kupata notifications za habari nyingi ambazo zitakuwa zinatokea. Hii ni chache tu ambayo imeweza kutokea muda huu, au sio? Napenda sana. Karibu yangu, karibu karibu pamoja na mimi. Asante sana.